Greenhouse hii imekuwa mfano wa watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kujifunza, na hii imepelekea wajasiriamali kutaka mabadiliko ya kilimo ili uendane sambamba na uanzishwaji wa viwanda vidogo vitakavyosaidia kusindika mazao.
Uanzishwaji wa kilimo cha greenhouse unahitaji gharama. Sasa sisi kama wakulima wadogo wadogo, gharama zile hatuziwezi.
Ndio maana tumejiunga vyama vingi ili tuwezeshwe tuweze kufanya kilimo chetu kwa pamoja, kwa sababu bila kuwezeshwa hatuwezi.
Elias Kisomi ni mkulima na diwani wa kata ya Busanda. Amejenga greenhouse tatu za kilimo cha nyanya. Kwa wiki anavuna tani 2.5. Ametoa elimu kwa vyama vya ushirika juu ya kilimo hiki.
Na nimekuwa nikiwashauri sana, greenhouse hii ina soko lake ni la uhakika, nyanya zake ni bora. Kwanza ukizichuma hapa unaweza ukakaa siku 30 bila kuharibika, na unaweza ukasafirisha popote pale duniani na zikawa na ubora mzuri tu wa kimataifa.
Mche mmoja wa nyanya una uwezo wa kutoa kiasi cha kilo 10 cha nyanya hadi kilo 80. Kwa kilimo hiki mazao hayaliwi na wadudu wala magonjwa. Unapata mazao mara 10 ya anayelima kwenye shamba la kawaida. Baadhi ya wakulima wanalia juu ya wataalamu wa kilimo kutowafikia.
Na vijijini tunawafuata mara nyingi, lakini kumtoa ofisini kumpeleka shambani kwako ni changamoto kubwa, na wakati mwingine wao wanatudai fedha kwamba bwana, tupe hela twende wapi? Twende shambani. Sasa unajikuta wewe hela ulionayo ni ya kununua dawa na kushughulikia zile changamoto nyingi ambazo unakutana nazo shambani.
Vyama vya ushirika kata Busanda wameitana na kualika wataalamu ili wawape elimu kwa pamoja.
Lakini pia ni kwamba kwa kila kijiji tutakuwa na shamba ambayo takriban heka 1 ambayo tunaitumia kama demo plots. Walau zipandwe mbegu zetu, zitumiwe mbolea, watu wajifunze, waone, kwa sababu mabadiliko yanakuja polepole sana. Kwa kuona, kwa kutenda, watu watabadilika.
Kuandaa greenhouse moja yenye ukubwa wa mita 8 kwa 15 inagharimu si chini ya shilingi milioni 5.
Naishauri na kuishawishi serikali yangu ya Tanzania iweze kujikita na kuwafundisha wakulima kilimo hiki cha greenhouse, kwani kitatutoa kabisa katika hali ya uchumi wa chini huu mpaka kufikia uchumi wa kati.
Tanzania ina idadi kubwa ya wakulima, lakini kutokana na changamoto kadhaa, sekta hii imeshindwa kukidhi matarajio ya wengi licha ya kuwa na ardhi kubwa na yenye rutuba.